Bana, tuko backstage Kigoma, uwanja wa Lake Tanganyika. Tumetoka kuangalia show ya Abdukiba, tumeangalia I say, mimi naweza nikasema kipindi kile cha corona jamaa inawezekana alikuwa kwenye mazoezi. Mambo vipi my brother?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari?
Shwari, inakuwa iko poa?
Yeah, umefanya mazoezi kwa muda mrefu sana, inaonyesha ulikuwa na hasira na stage mzee.
Kwa nini?
Tumeona pale jukwani.
Oh yeah?
Yeah.
Of course ni kwa sababu ya kujiamini na kuwa na uzoefu pia.
Okay. Umefanya stage ya hivi mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Ambazo hazina hata idadi.
Ah, hizi na idadi. Tunajua kitambo bado Abu, yani bado yani tunamjua Abu Kiba yule wa ule mbwa gani na neighbor ule na nei.
Huyo sio demu.
Eh, huyo sio dem. Sijaisikia hapa lakini.
Kwa sababu haikuwa kwenye program ndefu ambayo inanihusu. That's why umeona nimepiga short tu ambayo itakuwa amazing.
Yeah.
I hope watu wameenjoy pia.
Yes. Nimeona una mashabiki wengi sana Kigoma. Ila mara
Kigoma ni nyumbani, ndo kitovu chetu kilipozikiwa, kilipolalia, kilipoamka mpaka tukapatikana sisi.
Sasa swali langu, unahisi kwa muda ambao umeperform nyimbo mbili kama tatu hivi zinatosha ndugu yangu?
Kwa upande wangu mimi hazitoshi kwa sababu na nyimbo nyingi.
Yeah.
Ila mimi sikuwepo kwenye list ya wafanyaji show wa Kigoma. So nimekuja kama surprise kwa sababu ilikuwepo hali anakuja huku na huku ni nyumbani, lazima tuje kusalimia, tuje kuwaona ndugu jamaa na marafiki, babu, bibi.
Yeah.
So hiyo nafasi nadhani imetumika na mimi kuonekana kwamba nimejoin kwenye show. Lakini kama ulifuatilia, hakukuwa na tangazo ambalo linanihusu Abdukiba atakuwepo Kigoma, no.
Yeah.
So ni kwa sababu ni home tu, nikajikuta nimekuja na ikabidi ni show love na wana Kigoma.
Okay. Sasa wewe utafanyaje ili uje uwaridhishe washabiki hata ufanye show hata ya nusu saa au dakika 45 au masaa hata mawili hivi?
Kwa upande wangu nadhani bado Mwenyezi Mungu ametujalia pumzi nyingi ndefu. Yaani nahisi bado wana Kigoma wananidai. So one day yes nitawakabidhi kile ambacho nilichokuwa nacho kikubwa na wataridhika, ingawa leo nimewaonjesha.
Okay. Okay, sawa. Mimi nataka kujua vitu viwili. Kitu gani ambacho kimekushangaza kwanza baada ya kufika Kigoma?
Kitu ambacho kimenishangaza, Kigoma imebadilika. So ile Kigoma tulikuja sisi kipindi cha Lekadutegite cha Kigoma All Star imebadilika, wa mashabiki wamekuwa na mwamko na wanaonyesha kweli wana love.
Yeah.
Kama ulivyoona hapo nimeingia, sikuwa kwenye ratiba, lakini wameonyesha wako so lovely na mimi.
Tayari.
So yeah.
Okay. Hivi Abu, wewe una chemistry gani na Mbosso?
Malomboso ya?
Yeah.
Malomboso na chemistry naye ambayo way back nyuma toka kipindi yuko ya Moto Bendi, ni rafiki yangu, sio yeye peke yake, almost wote mimi watu wangu wa karibu, kwa sababu tukikumbuka kipindi tunamkaribisha Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye kuwa kiongozi, sisi tulikuwepo miongoni mwa waliochaguliwa kumkaribisha, kuburudisha sehemu ambazo yeye anaenda kufanya kampeni. So muda mwingi nilikuwepo nao, yani tour nzima mimi niko nao, na hoteli ambayo nipo wao ndio wapo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikawa inatumika muda mwingi mimi kuwa nao karibu, tukajikuta tumejenga chemistry, tukawa marafiki. So maisha yakaenda, tukawa marafiki hivyo.
Okay. Mimi najua na mnakutana mara nyingi sana kwa Moko.
Ya, mara nyingi tunakuwepo pale, na hata mara nyingi pia wasanii wengine ambao inatokea nafasi wanaona the situation movement ambayo labda mimi nimefika nimemkuta labda aidha Mbosso au Mbosso kanikuta, wanajiuliza kwamba what's going on, na tena wanakuta kuu tu tunasalimiana tunacheka kizazi.
Okay?
Yeah.
Haujawahi kufikiria kufanya naye ngoma au kwa sababu
Ikiwezekana inshallah panapo majaliwa, kwa sababu mziki ni kazi kama kazi nyingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweke wepesi, kwa sababu mimi na yeye hatuna tatizo, mimi na yeye ni marafiki, so tunaweza tukafanya kitu ambacho tukawaburudisha Watanzania, ingawa litakuwa ni maajabu ambayo
Yatapindua nchi. Yatapindua nchi. Sasa wewe ngoja.
tutaushangaza ulimwengu, lakini
Okay. Wewe waga unaimba nyimbo zake na yeye waga anaimba nyimbo za Abdukiba. Sasa mkikutana waga mnaambiana nini? Mwanangu nilikusikia unaimba nyimbo yangu au nini? Mimi waga najiuliza sana hapo.
tukikutana, obviously tukikutana yani we happy, tunacheka, tunazinguana kwa sababu tunahisi ile chemistry yetu inawafurahisha Watanzania.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Abdi. Hebu tuje Kings kidogo hapo ndugu yangu. Tuulizie maswali kama mawili au moja. Kings, unataka kaya amechoka. Sawa, twende hiyo kubwa sana.
Au tumalize hapo hapo.
Tumalizie hapa hapa.
Kings sasa hivi mmekuwa mnaangaliwa sana. Tukimtoa Ali kwa sababu Ali tayari yeye kashafika level ambayo kubwa sana. Nyinyi mmekuwa mkiangaliwa sana, wewe Tommy Ketuga.
Kitu gani?
Ndio. Kitu gani ambacho unawazaga labda mfanye yani kuweza kuisimamisha Kings vizuri, kumrepresent Ali popote mlipo?
Kwa sababu kitu chochote ili kisimame ni ubora wa kazi. Na stili ubora wa kazi tupo nao na kazi zipo. Si wazi sana kwa sababu tushaandaa vitu vikubwa sana, ila nadhani wakati hautupi nafasi nzuri sisi ya kuwalizisha Watanzania. Ila inshallah kwa uwezo wake Mungu naamini kwamba inawezekana na itafikia hatua watasema kwamba wamerealize kwamba kweli Kings sasa hivi we stand up, yeah.
Sasa mimi naomba nikuache kidogo pumzike, tupigipige na wengine, alafu tutakutana tupige story nyingi sana.
Bwana, ciao.
Shout out sana my brother.
One love.
Yeah.